Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Tunaendelea na programu yetu diet plan, yani kupanga mlo wako au mpangilio mzuri wa mlo ili uweze kupunguza uzito, kuondoa nyama zembe, kutibu matatizo ya mifupa na kadhalika. Na leo ni siku ya tatu, leo ni day 3. Leo ni siku ya tatu, tunaendelea na ratiba yetu ya tuendelee kupambana ili tuweze kupata matokeo mazuri. Ukiamka asubuhi kama kawaida, kwa siku ya tatu natakiwa upate maji ya moto iliyokamuliwa limao au iliyowekwa unga wa manjano au tunaita turmeric. Unaweza ukaweka alafu ukanywa glasi moja asubuhi kabla ya kupiga mswaki, na ukapata mazoezi kidogo ambayo inaweza kachukua dakika kama 15 peke yake. Na ifikapo saa 3 saa 4 ambapo unahitaji breakfast au kifungua kinywa, basi utatumia smoothie nzuri kabisa yenye mchanganyiko wa ndizi za kuiva, utaweka apple, utaweka spinach iliyochemshwa kidogo kwenye huo mchanganyiko, utaweka unga wa chia seed iliyosagwa vizuri pamoja na maji ya limao, yani unakamulia pale. Kwa hivyo hivyo vitu ukishavichanganya kwa pamoja, isipokuwa tu spinach utaichemsha kidogo tu, ila hivyo vingine utaviacha jinsi zilivyo, alafu unaweza ukaisaga ukaiblend kidogo ukapata kama tope fulani hivi, isiwe kama juice lakini iwe kama tope fulani hivi. Kumbuka hata limao ulishakamulia vizuri. Kwa hiyo unachota na kijiko unatumia huo mchanganyiko pamoja na chai ya rosemary pembeni au chai ya green tea, unaweza ukafuatishia. Ukawa unachota unakula, alafu unatumia kinywaji hicho. Hii inaenda kusaidia sana kuweka tumbo kuwa vizuri na inakata sana mafuta na kuweka mfumo wa mwili kukaa vizuri sana. Kwa hivyo hapa katikati utakunywa tu maji uvuguvugu kama nusu lita, unaona, unaendelea na maji, unaendelea maji. Na ifikapo mchana saa 6 unatakiwa upate saladi ya parachichi au avocado iliyokatwa na nyanya ambayo haijaiva sana, mbichi, unakatia pale, lakini kumbuka kutoa mbegu. Alafu utaambatanisha na kuku mchemsho iliyochemshwa vizuri au samaki iliyochemshwa vizuri, ama unaweza ukaambatanisha na marage yaliyopikwa vizuri, marage iliyochanganywa na njugu mawe, unaona, ya ambayo ina mchuzi mzito ambao umepikia mafuta karanga au mafuta ya zaituni au mafuta ya nazi. Kwa hivyo iwe imepikwa vizuri, umeweka viungo vizuri, alafu unatumia unakula vizuri. Na baada ya hapo unaweza ukafuatisha na juisi ya papai ama juisi ya nanasi. Unaona, glass kama 1.5 unakunywa mdogo mdogo. Kwa hiyo baada ya hapo inakaa kama dakika 20 hivi hadi nusu saa, alafu unaanza kunywa maji sasa, maji ya uvuguvugu, unakunywa maji hata kama una shughuli zako. Na itakapofika saa 8, saa 8 ama saa 9 hivi, kama njaa inauma, basi unaweza ukapata juisi ya miwa, ama unaweza ukapata tende zako punje kama 10, ama unaweza ukapata punje zako kadhaa ya raisin kama una kisukari. Inaweza ikakusaidia sana kukupa nguvu ya kuendelea kusurvive mpaka hapo jioni. Na ifikapo jioni inatakiwa upate chakula kidogo chenye protini kwa kiasi, ili kesho usije ukaamka umechoka sana. Kwa mantikio basi unaweza ukapata mchemsho wa kuku iliyokatwa vitunguu maji, pilipili hoho, kitunguu saumu pamoja na karoti, na mchuzi wake ukapata vizuri, au ukapata samaki mchemsho safi kabisa. Na kwa wale ambao wanaweza ukapata pia maziwa ya soya. Maziwa ya soya. Nafikiri niliwahi kuelekeza namna ya kutengeneza maziwa ya soya. Kwa hiyo unaweza ukapata maziwa ya soya kama glasi moja, pia ina protini nzuri na inaweza kukusaidia sana kesho asubuhi ukiamka uamke ukiwa na nguvu vizuri au unajihisi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo pia, ama unaweza ukapata mchanganyiko wa mboga za majani, ya mchanganyiko wa mboga za majani aina 4 5 iliyochemshwa vizuri, ikapikwa vizuri, alafu ukala pamoja na supu ya samaki, inaweza ikafaa sana. Katika program hizi samaki na kuku, hasa kuku wa kienyeji au chotara, yani asiwe broiler piwa, atatumika sana kwa sababu ina protini ambayo inaweza kutusaidia, na hiyo nyama inaweza kukaa muda mrefu kidogo tumboni ika maintain au ikakusaidia sana kuweka afya kwa vizuri, na pia ukaendelea na diet plan yako vizuri kabisa. Kwa hivyo baada ya kumaliza chakula hicho, kabla ya kwenda kulala, unaweza ukapata chai ya tangawizi au maji plain ya uvuguvugu ukatumia mdogo mdogo wakati unataka kwenda kulala au unakaribia kwenda kulala. Lakini usile tu alafu kaenda kulala, inatakiwa uvute muda sana tu mpaka usikie chakula kimepungua, vimekaa vizuri, mfumo wa mmeng'enyo umekaa vizuri au digestion imekaa vizuri, ndipo uende kulala. Usiende kulala wakati tumbo limejaa sana. Sasa hebu tukutane katika day 4 au siku ya 4.
Siku ya 4 katika diet plan. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Share kadri uwezavyo kwa ndugu, marafiki, jamaa, ili nao tuweze kwenda pamoja. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.